Na kuna tetesi ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao zikionyesha kwamba kuna kila dalili ya mchezo huu wa tarehe 15 kuahirishwa tena na kusogezwa mbele kwa sababu mambo bado ni mazito, yani mambo yamekuwa ni kaa la moto. Wenyewe wanasema sakata la TFF, bodi ya ligi, Yanga, kaa la moto, kwa sababu huwezi ukaliweka kaa la moto kwenye ngozi, ina maana litakuunguza. Kwa hiyo mambo ni mazito, kuna msuguano wa chuma kwa chuma, kwa sababu nikikwambia msuguano wa chuma kwa chuma ni kwamba hakuna mmoja ambaye anataka kujishusha, na katika maamuzi yoyote ambayo yanafanyika lazima kwanza mtu akiri makosa, mmoja akiri kwamba amekosea, au nyote mkiri kwamba kila mtu amekosea kwa upande wake, si ndio hivyo? Ili muweze kukaa chini sasa, jamani, tunafanya tunasolve vipi haya mwenzangu, ili tuweze kujenga na sio kubomoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mmoja wapo hapa atakapokubali kwamba bwana, kwani kuna shida gani hapa, mimi nimefanyaje na wewe umefanyaje, basi tukae chini tuyajenge, lakini sio kila mtu anataka kumwamrisha mwenzie awe amekosea. Kwa hiyo ndio hichi ambacho kinatokea katikati ya TFF pamoja na Young Africans. Kwa hiyo tutegemee pia makubwa zaidi kuibuka, kwa sababu sasa hivi wanasema mchezo utapelekwa Zanzibar. Itapigwa kati ya Juni 25. Yaani tetesi tu, lakini unajua kama tetesi siku hizi tetesi kwa kibongo tetesi ni kweli. Tetesi waga ni za kweli bwana. Yaani kwa ishu ya kibongo ukisikia tetesi yoyote ujue ina ukweli ndani yake, hata kama sio ukweli 100%, lakini kuna chembe chembe tu za ukweli ndani yake kwenye hilo, kwa sababu jamii ndo hii hii na watu ndo hawa hawa ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo taarifa ndo hiyo kwamba mechi itaahirishwa tena, na haijulikani hiyo tarehe ambayo itapangwa ni wapi, lakini wanasema wataipeleka Zanzibar. Sasa Simba watakubali? Maana Simba wenyewe washatoa barua kwamba bana, sasa tutambui tena namba 184 baada ya hii tarehe 15 tutambui tena hiyo mechi. Kwa hiyo mivutano bado inaendelea. Una maoni gani?